Na usifiwe msalaba katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu, tunakutukuza, tumekukimbilia, tunakuhitaji. Uweza wako ujulikane katika malango haya, katika Alashaikh yote, katika Manyara yote, uweza wako ujulikane. Ujulikane Mungu wa kweli na wa pekee na Mwokozi, katika jina la Yesu. Miungu ya watu si kitu, bali wewe Mungu wetu ni mkuu na mtakatifu. Miungu ya watu si kitu. Hukumu wewe Mungu wetu kati ya miungu hiyo, hukumu kati yetu na wao. Simama nasi tena, timiza kusudi lako na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, wezesha yote, ili kila mmoja apate kusikia, ili kila mmoja apate kufahamu, ili kila mmoja apate kuelewa, ili kila mmoja apate kulitukuza jina lako. Fungua, gusa, ponya, takasa kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Mpe Yesu makofi ya shangwe tu. Bwana wa utukufu na Mungu wa milele. Naweza ukaketi, tuendelee tena kusikia neno la Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Heri kumjua Yesu Bwana, Roho aniita, anitambua hali yake,
Haipotezi ipo kwake.
heri.
Heri kumjua Yesu Bwana, Roho aniita, anitambua hali yake, haipotezi ipo kwake.
Simuliwe
Simuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli.
hizo
Yeye ni Yesu, tumtukuze.
nikijutia
Nikijutia nimekosa,
mimi anaondoa na mashaka yako,
anaondoa
anaondoa na wasiwasi zote.
na mashaka,
Bwana hapendi ushindwe,
yeye hapendi nikishindwa, anipa nguvu za kuendelea.
anapenda ushinde na zaidi ya kushinda. Simuliwe
Simuliwe sifa zake,
sifa zake. Alashaikh yote isimulie sifa za Yesu.
anaweza
Manyara yote ikasimulie sifa za Yesu.
ponya pekee,
Tanzania ikasimulie sifa na uweza wake Yesu.
afurahisha moyo kweli.
Na dunia yote iendelee kulitukuza na kusimulia.
Yeye ni Yesu, tumtukuze.
Yeye ni Yesu, tumtukuze. Mshangilie tena Yesu. Haleluya. Piga tu makofi ya kutosha kwa Yesu. Yesu awabariki. Na neema ya Bwana Yesu ikawe pamoja nanyi tena katika saa hii. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo na kuwakaribisha tena katika siku ya pili ya semina. Unayetufuatilia katika YouTube channel hii pia karibu sana, na Bwana Mungu akubariki. Ni siku ya pili ya semina, tuko hapa Manyara. Hapa panaitwa Alashaikh. Ni ndani vijijini kabisa. Karibu sana, ungane nasi kwa maombi, kwa sadaka. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel pia ambayo ni Elimlinzi Mbise, na neema ya Mungu iwe juu yako.
Sasa na wakati wote. Namba za simu ambazo unaweza kuzitumia ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91, lakini pia Vodacom ni 0762 282 439 ni Vodacom. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo, unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia namba hizo, na siku si nyingi tutakuwekea na namba nyingine ambayo itakuwa ni ya pamoja kwa ajili ya swala hilo jema kwa utukufu wa Mungu Baba. Karibu sana, tuko katika siku ya pili ya semina na tunaendelea kuongozwa na ujumbe huu, mjue Mungu wa kweli. Mjue Mungu wa kweli. Tuko hapa, karibuni sana, na neema ya Kristo endelee kuwa pamoja nanyi nyote katika jina hilo lipitalo yote. Mjue Mungu wa kweli. Na jana tulisoma katika Kutoka 20:1-5, na Mungu anamwambia Musa kwamba anataka watu wake wamjue, anataka watu waliokomboa wamjue, wamjue yeye aliye Mungu wa kweli na wa pekee, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Yengalani, haleluya, amina. Anataka tumjue. Na niendelee kusoma neno la Mungu tena katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa kwanza 3:16. Twende tena tuone neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Amina. Mungu, Biblia inasema bila shaka siri ya utauwa, utakatifu ni kuu, kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alijidhihirisha katika dunia hii kwa jinsi ya mwili. Hiyo yote ni ili apate kujulikana. Na jana tukasema pia, tukajifunza kwamba ni muhimu sana kuyajua maandiko au kuifahamu, kuijua Biblia, kwa sababu tutafahamu, tutaelewa kupitia Biblia, tutafahamu au tutamjua Mungu kupitia hiyo, huku tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini maandiko yanatuhakikishia alivyoumba, alivyokomboa, anavyokomboa hata sasa, alivyokuja kwetu na matendo ya miujiza na mambo yote aliyoyafanya. Kwa hiyo ni Mungu ambaye yuko upande wetu, ni Mungu anayejulikana kwa namna hii, ni Mungu anayejifunua kwa namna hii. Kwa hiyo neno lake linasema Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho. Haki yake inajulikana na sisi, au dunia itaijua haki ya Mungu kupitia roho, kupitia roho. Kwa hiyo haki yake inadhihirishwa au anajidhihirisha kwetu kwa mwili, alafu anajifunua kwetu pia, anataka tumjue katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika roho. Kwa hiyo amejulikana kwetu kwa jinsi hiyo. Kwanza alikuja kwa mwili. Naposema alikuja kwa mwili ni vile alivyokuja akatungikwa msalabani, yaani kwa jina la Yesu. Alikuja kwa jina liitwalo Yesu. Huyu ni Mungu mwenyewe. Akazaliwa na Bikira Mariamu, akaonekana anaishi katika ulimwengu, akatembea, akaitenda kazi ya Mungu huko na huko. Alafu baadaye akapata mateso, akatungikwa msalabani, lakini siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu. Huyu ni Mungu kweli, lakini pia ambaye alionekana katika ubinadamu kweli. Ndio sababu anasema Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, Akaonekana. Mungu anaonekana. Mungu wetu mtakatifu anaonekana wazi wazi, lakini pia anasikika au tutamsikia. Wanasema akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Maana yake alipaa akaondoka katika dunia hii, yuko katika enzi yake. Kwa hiyo alikuja katika mwili. Mungu wetu amejifunua kwa namna hiyo. Mungu wetu amejidhihirisha kwa namna hiyo. Mjue Mungu wa kweli anayeokoa, anayeponya ni yeye yule jana na leo na hata milele. Asifiwe Yesu. Haleluya. Lakini pia tuangalie mahali pengine, tuangalie tena mahali pengine katika Biblia inaendelea kutufunulia vizuri. Kiangalia katika Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 21, Waefeso 4:21 mpaka 24, Efeso 4:21 hadi 24, neno la Mungu linasema, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mvue kwa habari ile ya utu wa kale, utu wa kwanza. Anasema tunatakiwa tuvuliwe utu wa kale ili tuvikwe utu mpya ambao tuliletewa na Yesu Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tutamjua, tutamfahamu Mungu katika kubadilishwa. Na Yesu alikuja katika mwili ili sisi tubadilishwe kutoka katika hali ya kawaida tuingizwe katika hali ya roho, tuenende katika roho ili tumfahamu Mungu katika roho. Kwa hiyo alikuja akatuondolea hali ya zamani akatuvika hali nyingine, kwa sababu anasema sasa, kwa kuwa mnasikia na mmesikia na mmefundishwa katika yeye Yesu Kristo, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Alafu anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Tukivalishwa utu mwingine, kwa maana nyingine tukivikwa Roho Mtakatifu, Roho ya Mungu ikiingia ndani yetu, hiyo itatusaidia kumjua Mungu. Bila kuwa na Roho ya Mungu hatuwezi kumjua, hatuwezi kumfahamu. Tunatakiwa tuwe na Roho, tuwe na Roho wake ambaye yeye ndiye anayefundisha na kufunua ili tupate kumjua. Misisi engai. Haleluya. Misisi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukamjua, tukamfahamu kwa njia ya maandiko katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni muhimu sana tuendelee kujua Biblia inasema nini, maandiko matakatifu yanasemaje. Kwa hiyo tukivikwa utu mwingine ndipo tunaweza kumfahamu Mungu wa kweli. Tukitembea na hali ya kawaida ya ubinadamu hatuwezi kumfahamu, hatuwezi kumjua. Tutakuwa tu kawaida, na tunaweza kwa namna hiyo wakawa ni watu wanaomtumikia shetani. Lakini tukivikwa utu mpya ndipo tutamfahamu yeye aliye mtakatifu na wa kweli. Ndipo tutamjua yeye aliye mtakatifu na wa kweli. Asifiwe milele Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amina. Na tukiwa na maisha ya ndani ya Biblia, kwa sababu Biblia ndio inayotupa kumfahamu, kumjua Mungu.
Kwa hiyo tuyaishi maisha ya ndani ya Biblia. Sijui kama utakuwa umenipata nikisema hivyo. Roho Mtakatifu atakusaidia tu kunielewa. Tuwe na maisha ya ndani ya Biblia. Maisha ya ndani ya Biblia, hata msikilizaji unasikiliza kwenye YouTube channel, maisha ya ndani ya Biblia maana yake ni kuishi kile Biblia inachosema, ni kuenenda kama vile Biblia inavyosema, ni kuyafuata maandiko matakatifu yanavyosema. Tuyajue, tuyafuate. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya ndani ya Biblia ndiyo yatatuambia Mungu yukoje, ndiyo yatatuonyesha Mungu yukoje, ndiyo yatatuthibitishia, ndiyo yatakayotufunulia maisha ya ndani ya Biblia. Kuna maisha ya ndani ya Biblia, kuna maisha ya nje ya Biblia. Yaani ni Mkristo lakini hayaishi maandiko matakatifu au haongozwi na maandiko matakatifu. Au labda tutumie hapa tu kwenye jamii kubwa ya Kimasai, tunasema ni Masai ambaye hajui taratibu na sheria na mwenendo wa Kimasai. Anaitwa Masai lakini hajui 1 2 3 4 kwamba Kimasai inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi, inataka hivi, inataka hivi, inataka vile. Sasa nimetoa tu mfano huo kwa sababu kuna mengine ambayo ni ya kikabila si mazuri mbele za Mungu. Lakini nimekupa mfano huo ili uelewe kwamba ukitaka kuwa mtu wa ndani lazima ufuate maagizo, sheria, kanuni, taratibu vile inavyoelekezwa ndani ya. Kwa hiyo ndani ya Biblia ndipo tutayapata maisha ya kweli ambayo yatatusaidia kumjua Mungu wa kweli ndani ya Biblia. Ngoja uone katika Mathayo, Yesu anatufundisha Mathayo 22, Mathayo sura ile ya 22. Tutautazama sana mstari wa 29, lakini ngoja nianzie mstari ule wa 20 na Mathayo 22, ngoja nianzie mstari wa 23. Mstari wa 29 tutausimamia sana. Tuanzie mstari wa 23. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama ya wafu, watu wasemao hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza, yani wakamuuliza Yesu wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe, ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na narudia tena, anasema basi kwetu kulikuwa na ndugu saba, wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Mstari wa 26. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mstari wa 27. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye, yaani yule mwanamke naye akafa sasa. Mstari wa 28. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Katika kiama, yani katika siku ya mwisho ya dunia, huyu mama au huyu mwanamke atakuwa mke wa yupi katika hao wote saba ambao walishakufa? Wanamuuliza Yesu. Masadukayo wanamuuliza Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende mstari wa 29. Kwanza anasema, anamalizia ule wa 28, anasema maana wote walikuwa naye. Maana wote walikuwa naye. Twende mstari wa 29 sasa. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea Kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Hawa ni watu ambao wanasema tuliambiwa hivi. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanarithishana. Alikuwa akifa kwenye familia moja, kwenye boma moja, akifa yule baba anamwachia ndugu yake, inabidi amuoe huyu mama. Kwa hiyo anasema ikaenda hivyo, watu saba wote wa boma moja wakamuoa mtu mmoja. Kwa hiyo walikuwa wanatembea na utaratibu huo. Sasa wanauliza swali, huyu mwanamke baadaye ataitwa ni mke wa yupi? Na Yesu anawajibu au anawapa majibu ya swali lao. Anawaambia, kwa sababu hamuyajui maandiko mnapotea, au mmepotea kwa sababu hamuyajui maandiko. Sasa kuyajua maandiko, tukumbuke, ndiyo yanayotusaidia kutufunulia Mungu wa kweli, kumjua Mungu alivyo. Sasa Mkristo asipoyajua maandiko ya Biblia anapotea. Mkristo asipojua neno la Mungu atapotea, atapotezwa. Kwa sababu Yesu anasema, ukiendelea anasema katika kiama ya wafu hakuna kuoa wala kuolewa. Hakuna kuoa wala hakuna ndoa tena, hakuna tena maisha ya kusema ndoa. Yanaishia duniani. Sasa hii akawaambia, kwa sababu hiyo mnapotea. Sasa ili andiko linakusaidiaje au linakuponyaje wewe? Ni hivi kwamba usipojua maandiko ya Biblia, usipolijua neno la Mungu, utapotea. Mwingine atakuja na mafundisho ya uongo, atakupoteza. Atakupa habari za Mungu wa kigeni au miungu ya kigeni. Atakueleza habari za Mungu ambaye si Mungu wa kweli. Mwingine atakuletea mafundisho ya upotovu kwa sababu huna mafundisho ya kweli. Kwa sababu hujui au mjui Mungu wa kweli, utapotea. Kwa hiyo ndani ya jamii ya wanadamu wanaweza wakawa na desturi zao kwamba wanarithishana kama hao walivyokuwa wanarithishana kwamba akifa huyu basi yule aliyebaki kwa sababu hana watoto anaambiwa oa. Ikitokea naye kafa, mwingine anaoa. Sio utaratibu wa Mungu, ila ni mipango yao tu, ni mitazamo yao tu, ni tamaa zao tu. Sasa walikuwa wanafanya hivi kwa sababu hawajui maandiko, na Yesu anawaambia mmepotea kwa sababu hamuyajui maandiko. Kwa hiyo kuna watu wengi wamepotezwa, wamepotea ni kwa sababu hawayajui maandiko. Tukiyajua maandiko hatuwezi kuyumbishwa, hatuwezi kubabaishwa, hatuwezi kudanganywa, hatuwezi kupotea njia, hatuwezi kutoka kwa Yesu, hatuwezi kwenda kwenye giza, kwa sababu tunajua maandiko ambayo yanatupeleka kwenye nuru, na Yesu ni nuru. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ni mwanga katika njia zetu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni taa, ni mwanga unaotuangazia tuweze kumwona Mungu, giza lisituweze. Kwa hiyo kwenye kabila, kwenye familia, atakuja mtu na mafundisho ya upotofu, ya uongo, atakwambia twende, ili tambiko ukifanya halina shida. Mbona bibi yako na bibi yako na bibi yako walifanya hivyo na walikuwa wanaenda kanisani? Mbona babu yako na babu yako walifanyaga hivi? Ukiacha kufanya hivi utalaanika. Wanakuambia lazima ufanye, kwa sababu usipofanya utapata laana, watoto wako watakuwa wanakufa, au watakwambia ng'ombe zako zitakuwa zinakufa, au maisha yako yatakuwa yaendelei. Ukiwa unajua Biblia imesemaje, Wala huwezi kudanganyika namna hiyo, wala huwezi kumsikiliza huyo, kwa sababu unaujua ukweli. Mwambie jirani yako ujue ukweli. Mwambie jirani yako ujue ukweli. Ye, mwambie ujue ukweli. Mwambie hata Kimasai. Mwambie ujue ukweli. Haleluya. Ukweli utatuweka huru. Yesu anasema mwana atawaweka, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Neno la Mungu Yesu ni kweli, hayo itatuweka huru tuweze kumjua Mungu wa pekee na wa kweli atakayetusaidia, ambaye ndiye mponyaji, ambaye ndiye muweza. Kwa hiyo Yesu anasema tusipoyajua maandiko tutapotea. Usipojua Biblia imesemaje utapotea. Kwa hiyo ijue Biblia, ijue maandiko matakatifu ili usije ukapotezwa, ili uweze kumjua Mungu vizuri, ili uweze kumfahamu Mungu vizuri na uweze kumtumikia Mungu aliye Roho Mtakatifu. Usije ukaitumikia miungu. Watu wanatumikia miungu kwa sababu wengine hawajajua, hao hawana Mungu wa kweli. Watu kama hawajamshiba Mungu wa kweli wanakwenda kutafuta kwa miungu mingine. Basi mshibe Yesu ili usije ukaenda kushibishwa vitu vingine ambavyo si vya kweli, vya miungu. Ukimshiba Yesu utadanganywa. Ukimshiba Yesu hawatakwambia kwamba utalogeka. Walio na Yesu hawalogeki. Haleluya! Walio wa Yesu hawalogwi. Yesu akishakaa ndani yako huwezi kulogeka. Yesu akishakaa ndani yako huwezi tena kupotezwa au kupotea, kwa sababu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi. Tukikaa ndani yake tumekuwa safi. Yohana sura ya 15 mstari wa 2, wa 3 na wa 4. Lakini Yohana sura ya 14 pia mstari ya kwanza, sisi tumekwisha kuwa safi, tumekwisha kujua. Wafilipi 3:18 na 19. Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 18 mpaka wa 19 ninakwenda kusoma. Wafilipi 3:18 19. Maana wengi huenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedhea yao, waniao mambo ya duniani, waniao mambo ya duniani. Kumbuka Biblia inasema kuna Mungu mwingine anaitwa tumbo. Tumbo inaweza ikawa ni miungu, yaani ni watu ambao maisha yao yote wanakimbizana kutafuta riziki ya mwili. Siku zote akili zao ziko kwenye kutafuta utajiri. Kwa hiyo kuna miungu au kuna Mungu mwingine ambaye si wa kweli. Anasema ni adui za msalaba wa Kristo, ni maadui wa msalaba wa Yesu. Sasa Biblia inatutaka sisi tukamjue na tusije tukawa maadui katika msalaba wa Yesu, bali tukaungamanishe, tukaungane na Kristo ili tuende katika uzima wake wa milele. Sasa maisha ya ndani ya Biblia ndio hayo ambayo yatatupa uhakika kumjua Mungu, kumfahamu Mungu. Maana yake anasema kuna watu huenda ambao nawaambieni habari zao, ambao ni adui za msalaba wa Kristo. Na anasema mwisho wa watu wa namna hiyo ni uharibifu, na Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedhea yao, wanaonia mambo ya dunia. Nia zao, kiu yao ni mambo ya duniani. Wewe usitafute au usiviabudu vitu vya dunia, bali umwabudu Mungu aliye hai. Imani yako, Akili yako na fikra zako weka kwa Yesu. Mwabudu Yesu peke yake. Mwabudu Mungu mtakatifu. Usidanganywe na vitu vinavyotamanisha, kwa sababu Biblia inasema vitu hivyo vina mwisho, lakini neno la Mungu ni uzima, halina mwisho. Tupungiane mkono, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Misisi Yesu, haleluya. Usiwe kama watu hao ambao Mungu wao ni tumbo. Kumbe tumbo linaweza likawa ni Mungu. Tumbo ni Mungu. Kwa nini Mungu? Maana yake ni kwamba chochote tunachokitumikia hicho ni Mungu. Kwa hiyo kuna watu maisha yao ni kulitumikia tumbo, yaani kujilisha pesa, chakula, vitu vinono, mavazi, utajiri, hivyo starehe za dunia. Watu wa jinsi hii, Biblia inasema wana Mungu aitwaye tumbo. Tumbo linaitwa ni Mungu, ila sio Mungu anayeokoa. Ni Mungu ambaye atapotea, atakwishilia mbali. Wewe tafuta uzima, tafuta neno la Mungu, ukae ndani ya hilo, kwa sababu neno la Mungu ni chakula cha kweli, tena ni roho, tena ni uzima. Neno la Yesu ni uzima, litakubariki, litakujenga, litakuimarisha, litakuokoa na uharibifu wa shetani. Sema na iwe kwangu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwamba ukalishike neno, ukakae ndani ya neno, na ikawe hivyo katika maisha yako siku zote. Wewe ni mtu wa neno. Kama ni kutumikia, tumikia neno la Mungu. Yaani ukitumikia neno la Mungu, maana unamtumikia Yesu. Maisha yako yawe kusumbukia neno la Mungu, kazi ya Injili, kazi Yesu alituachia. Sumbukia hiyo, pigania hiyo kwenye maisha yako. Usivipiganie vya dunia vitakavyopotea. Pigania na Yesu ambavyo havitapotea, vyadumu hata milele. Amen. Vile vinavyodumu hata milele. Kolosai 3:16. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Neno lake linatufundisha tena. Kolosai 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, sio pesa, chakula, utajiri na vitu vingine vya dunia. Hivyo visitawale maisha yetu. Ndio sababu anasema ila neno la Kristo. Neno la Kristo likikaa ndani yetu, maana yake huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Tuliabudu neno, tulitetemekea neno la Mungu kuliko kutetemekea vitu vingine. Usitetemeke kwa mtu, usikae kwa uoga uoga ukiogopa wanadamu. Liheshimu na kutetemeka mbele za neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni uweza, ni moto, lina nguvu, li hai. Na ndio Biblia inatuambia hilo likae kwa wingi ndani yetu, katika maisha yetu, litujaze kwa wingi na sio kidogo, bali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Asifiwe milele Yesu. Neno lake likae kwa wingi katika maisha yetu, litujaze kila wakati, litujaze kila saa, litujaze. Mathayo 13, Mathayo sura ya 13. Ninakwenda kusoma Mathayo 13, tulione neno la Mungu tena, mstari wa 51 mpaka wa 52. Mathayo sura ya 13 51 hadi 52. Neno lake linasema, Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Angalia neno lile, mmeyafahamu hayo yote? Kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae humo ndani yake hazina nzuri. Yesu anahitaji tufahamu mafundisho yake, neno lake. Tukilifahamu neno lake, tutakuwa na elimu ya mbinguni. Biblia inatupa elimu ya mbinguni, inatupa maarifa ya mbinguni. Biblia inatupa kuyafahamu ya kimbingu. Kwa hiyo anasema mwenye elimu ya ufalme amefanana na mwenye hazina nzuri. Kwa hiyo tunakuwa na hazina njema ndani ya neno la Mungu. Tukiwa na neno la Kristo au neno la Mungu, tunayo hazina ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Tuna hazina. Ni sawa sawa na mtu ambaye ametunza mapesa mengi benki, anachomoa tu. Sawa sawa na mtu ambaye amejaza store yake au ghala lake chakula cha kutosha, kila aina ya chakula kipo, hahangaiki. Sasa neno la Mungu litatusaidia kupingana na sauti na mafundisho na ila za shetani ambazo zitatujia ili kutuondoa kwa Mungu aliye wa kweli, zikiwa na kusudi kutupeleka kwa Mungu asiye wa kweli. Jitahidi sana ujazwe na neno la Mungu, kama alivyosema katika Kolosai 3:16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani. Kwa hiyo udanganyifu mwingi upo, watu wamedanganyika kwa sababu hawana neno la Mungu. Watu wameondolewa kwa Mungu wa kweli, wamepelekwa kwa miungu, au niseme wameondolewa kwenye ukweli, wamepelekwa kwenye uongo, kwa sababu ya kukosa maandiko, kulikosa neno la Mungu ndani yao. Lakini tukiwa na neno la Mungu hatuwezi kudanganywa, tunaiona njia. Nimesema neno la Mungu ni nini? Ni taa, ni mwanga, linatumulikia katika njia zetu, linatuangazia. Hatuwezi kupotea. Giza haliwezi kutuzuia. Giza haliwezi kutuzuia, wala giza halitatuweza. Kwa nini lisituweze? Kwa sababu tumejaa neno ambalo lenyewe ni nuru, ni mwangaza, na hiyo nuru yang'aa gizani mote, wala giza halikuiweza. Yesu ni neno. Shibishwa Yesu, jazwa Yesu, kwa sababu yeye ni nuru ya ulimwengu, atakuangazia. Miungu haitakuweza, giza halitakuweza, ushirikina hautakuweza, wala watu waongo hawatakudanganya. Haleluya, haleluya! Tena hatutadanganyika. Yesu anataka tuwe na elimu ya ufalme wake, elimu ya ufalme wa mbinguni, maana yake maandiko matakatifu, maandiko matakatifu. Na Mungu atujaze hilo. Tamani kushibishwa na neno lake kila wakati, kuishi sawa na isemavyo Biblia ndiyo maisha ya ndani ya Biblia. Kutoishi sawa na isemavyo Biblia, niseme huko ni kuishi kinyume na Biblia. Tukiishi kinyume na maandiko ya Biblia, tayari tumemkataa Mungu wa kweli, tumeenda kwenye miungu. Kwa hiyo inatupasa tuyaishi hayo Maandiko matakatifu tuyajue vema, tuyafahamu vizuri, ambayo anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hayo yameandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo tukiyajua tukayaweka ndani, miungu ikija itakutana na ile neno au lile neno, kwamba tusimwabudu Mungu mwingine ila tumwabudu Mungu aliyetuumba, aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye wa kweli. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe tu. Naam, karibu tuendelee tena, tusome waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro. Nitasoma sura ya kwanza mstari wa 19. Sura ya kwanza mstari wa 19. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro 1:19. 1:19. Anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Amina. Haleluya, haleluya. Oh, hii inatutia nguvu sana kwamba nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo anasema, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo tutaweza kushinda ulimwengu wenye giza. Neno la unabii ili tunalolisikia sasa. Biblia ni unabii. Nilikusomea jana katika waraka ya katika Petro hii wa pili, ukisoma mstari wa 20 na wa 21. Mstari wa 21 anasema unabii haukuletwa popote kama apendavyo mtu, bali Mungu alitufunulia kupitia Roho Mtakatifu. Ndipo Biblia ikaandikwa. Biblia ni neno la Mungu, ni roho. Biblia ni roho. Mwambie jirani yako, Biblia ni roho. Ni roho ya Mungu. Biblia ni roho ya Mungu. Anasema nasi tuna lile neno la unabii, yani ili lilo ndani ya Biblia. Kwa hiyo tuna neno. Kwa hiyo maneno mengine hayatatuondoa kwa Mungu wetu, hayatatuondoa kwa Yesu wetu. Hatuna mafundisho yatakayoweza kutuondoa tukiwa tumemjua, tumemfuata, tumejua haya maandiko, maisha ya ndani ya Biblia. Muishi maisha ya ndani ya Biblia, msiishi maisha ya nje. Kiishi maisha ya nje ya Biblia, maana yake yeyote yule aweza akakudanganya, yeyote. Na Biblia inasema utakuwa kama wimbi la bahari linalochukuliwa kutoka huku linapelekwa huku, linarudishwa tena huku, linapelekwa kule, linarudishwa tena huku. Na ndivyo kuna watu sasa hivi wanayumba, wanakwenda huku, wanarudishwa huku, wanapelekwa kule. Kwa nini? Hawana neno, hawana mahali walipotia nanga. Wewe tia nanga kwa Yesu, tia nanga kwa Yesu, kaa kwa Yesu peke yake atosha. Haleluya. Tia nanga kwa Yesu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na lile neno la unabii, neno lile la unabii hili tunalolisikia, ambalo ni imara zaidi, ambalo mkiliangalia, tuliangalie kama taa hili, yaani Biblia tuione ni taa. Biblia ni taa, neno la Mungu ni taa ambayo itatuangazia pote kote, pote kote katika maisha yetu. Asifiwe Yesu, asifiwe milele. Tuitazame Biblia kama taa, tushike hilo neno ili tusiye tukadanganywa na kupotea na kuangamia. Na anasema ni kama taa iwakayo na ambayo itatupelekea mpaka ile nyota ya asubuhi itakapopambazuka, yaani mpaka atakaporudi Yesu. Nyota ya asubuhi inayong'aa inayoelezwa hapa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, ukienda kusoma kwenye Ufunuo utaona hiyo kitu kwamba yeye ni nyota. Ufunuo 22 kule mwisho unapomalizia, Yesu anasema mimi ndimi nyota ya asubuhi inayong'aa.
Nyota ya asubuhi inayong'aa. Kwa hiyo tukimshika Yesu ni neno, yeye anatupa utulivu na uhakika wa kufika, na anasema nimeondoka duniani, nimekwenda kuwatengenezea mahali, nitarudi tena kuja kuwachukua, ili alipo nasi tuwepo. Kwa hiyo anasema ni taa inayong'aa na nyota ni nyota ambayo inang'aa, ambayo tunaingojea iishi. Mapambazuko yanakuja. Asifiwe Yesu. Haleluya. Mapambazuko yanakuja. Mapambazuko yanakuja. Yaani kufunuliwa au kuja mara ya pili, kuja kwa Yesu ili aje atunyakue, alinyakue kanisa lake, alipeleke kanisa lake. Tupungiane mkono, haleluya. Makutano, haleluya. Kanisa, haleluya. Hata miti inasikia, hata ardhi inasikia maneno hayo. Kwa hiyo na siku ya mwisho hapa, unajua vingine vitatoa hesabu kama waliambiwa. Sasa kama hukusikia au kama hukuchukua, unaambiwa lakini ulihubiriwa hapa tarehe fulani mwezi wa 5 2025. Kwa hiyo chukua hayo neno la unabii ambalo unabii wa uongo hautafanikiwa. Unajua kuna unabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unabii wa wengi wamedanganywa na unabii wa uongo, wamepotea njia ya kweli, wameiacha, wameenda njia ya upotofu. Basi wewe ishi neno, ishi neno. Timotheo wa pili 3. Twende tuone kwenye Timotheo wa pili 3. Waraka wa pili. Timotheo wa pili 3:14 17. Hebu tuone tena kuna kitu hapo, turudie tena hapo. Timotheo wa pili 3:14 hadi 17. Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 14 na 17. Neno la Mungu linasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Mstari wa 15, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu, angalia mstari wa 17 vizuri, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Amina, amen. Mtu wa Mungu awe amekamilishwa, awe ni wa Mungu, hadanganyiki tena wala hana miungu tena. Ili tuwe kamili, basi kule juu amesema tuyajue maandiko matakatifu, Biblia. Maandiko matakatifu yanasemaje? Naomba nimalizie kwa kusema hivi: lolote ulifanyalo hakikisha liko ndani ya Biblia. Narudia tena, jambo lolote unalolifanya, kitu chochote, maisha yote utakayoyaishi, hakikisha hayo maisha yametoka kwenye Biblia au yametoka nje ya Biblia. Kama ni ya nje ya Biblia, sema hayo hapana, mimi sitaki, nataka maisha ndani ya Biblia. Unachoambiwa kukifanya, je, kipo kwenye Biblia? Kama hakipo, sema hiyo hapana, nataka maisha kwenye Biblia. Naendelea kusema nawe pia mpendwa unasikiliza katika YouTube channel hii, Bwana anakuona na kukujua, na Mungu anatupa maisha ya kweli. Hakikisha unayo hayo maisha ambayo Kristo alituletea, akatuambia tuyavue ya kale, tuvalishe mapya yaishiayo. Unalolifanya Liko ndani ya Biblia au liko nje ya Biblia? Unalolifikiri, unalolitazama, unalolijua, unalotembea nalo, hakikisha umelitoa ndani ya Biblia. Maisha yako mazima, kila kitu chako ndani mpaka nje, kipo ndani ya Biblia au nje ya Biblia? Kikiwa ni nje ya Biblia, unapaswa kukiacha, kukikimbia, tupa huko, tafuta kilicho ndani ya Biblia, kwa sababu ndani ya Biblia takatifu ndipo tunamjua, tunampata Mungu aliye wa kweli, mtakatifu, aliyetukuka sana, atupendaye sana, atuponyaye sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Mtafute huyo, kaa kwa huyo, yatafute maisha ya ndani ya Biblia, ndiyo yenye Mungu wa kweli. Haleluya, watu wote, asifiwe Bwana. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na tusimame, wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 fahamu Yesu,
nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Zaidi,
Zaidi,
oh zaidi,
fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Tena zaidi,
Zaidi,
mimi zaidi,
fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Tunaingia kwenye maombi. Neema ya Mungu ambayo aliiachilia ikavue watu utu wa kale, watu waliojivika, waliovikwa bado utu wa kale wakavuliwe, lakini watu ambao wamekamatwa na roho za miungu wakaachiliwe, na nuru ya Kristo ambayo tayari ipo ikaangaza Lasheki, ikaangaze Manyara, Kiteto, Tanzania na kwenye maboma yetu, kwenye familia zetu, kwa ndugu zetu, wakamjue Mungu wa kweli, wakamjue Mungu wa kweli aokoaye, abarikie, aponyaye. Sema pamoja nami, e Mungu Baba. Paza sauti yako, sema e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sante kwa neema yako, sante kwa uweza wako, sante kwa fadhili zako, sante kwa rehema zako, sante kwa kuwa unanipenda, sante kwa kuwa unanijua, sante kwa sababu ni mwaminifu, wewe uliye mwema. Ninaomba rehema, ninaomba unitakase, unioshe Bwana katika damu yako, unitakase Baba katika damu ya Yesu, wewe uliye mwema na wa rehema, mwenye fadhili na uweza na nguvu, kwa jina lako lituponyalo lituokoalo. Tumekukimbilia Bwana, ninakukimbilia Baba, ninaomba neema yako inayookoa ikaokoe nyumba yangu yote, ikaokoe nyumba yangu yote, watu wa nyumbani kwangu wote, kwenye boma langu lote, wakujue Mungu wa kweli, wakujue Yesu Kristo uliye mponyaji, wakujue Bwana wa utukufu, katika jina la Yesu. Naiomba neema yako, naomba na uweza wako, naomba na nguvu zako, e Baba wa milele, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninaomba uponyaji wako, ninaomba na fadhili zako, ninaomba na rehema zako. Wewe uliyejaa rehema, wewe uliyejaa neema, Mungu wa utukufu wote na Baba, kwa jina la Yesu, nguvu ya miungu, nguvu ya giza inayodanganya, iliyopoteza wengi, kwa jina la Yesu, na ikavunjwe, na ikaanguke, na ikaharibike, na ikatoweke kwa jina la Yesu. Baba wa neema, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye utukufu, kwa jina lake Yesu tunaomba neema yako, tunaomba fadhili zako, tunaomba rehema zako katika familia zetu. Wakujue Mungu wa kweli, Alashaiki kamjue Mungu wa kweli na wa pekee katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tunakushukuru Mungu mkuu sana. Wewe ni Mungu wa kweli na wa pekee, Yesu Kristo. Tunajua iko nguvu ya miungu inayosumbua, inayotesa, nasi kwa mamlaka ya jina lako tunapoteza, tunaangusha vitu vyote, madhabahu zote za ufalme wa adui zilizokamata vijana, watoto, wazee, zilizokamata waume kwa wake. Kwa jina la Yesu tunaziharibu, kwa jina la Yesu tunaziangusha, kwa jina la Yesu tunavipindua pindua vitu vyote vya ufalme wa adui vilivyokamata nafsi za watu, vilivyokamata maisha ya watu, tunavipiga viachie. Hata wale katika YouTube channel hii tunatangaza kwa jina la Yesu ile nguvu ya miungu inayoshambulia familia yako, inayoshambulia jamaa yako, iliyozuilia wasimjue Mungu wa kweli, tunaamuru kubomoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaamuru kuvunjwa katika jina la Yesu. Tunaipindua pindua kwa neno la Bwana. Neno la Mungu wetu ni moto, neno la Mungu wetu ni upanga, neno la Mungu wetu ni nyundo ivunjavunjayo. Katika jina la Yesu, kila madhabahu ya ufalme wa giza ambayo imekamata, ambayo inafuatilia, kila madhabahu ya miungu ambayo inafuatilia maisha ya vijana wa Tanzania, maisha ya watoto wetu, maisha ya wazee wetu, maisha ya familia, kwa jina la Yesu tunaiamuru kuanguka, kuvunjika, kubomoka, kutoweka katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikafanye vita, ikiziondoa na kuzitupa nje zile mamlaka na nguvu na kazi za miungu katika jina la Yesu. Utukuzwe Bwana wa mabwana, usifiwe Bwana Mungu wa utukufu wote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako uponyao ukaponye Bwana, ukaponye Bwana, ukaponye Bwana. Kuna watu wanateswa kwenye familia, kuna watu wanaumizwa kwenye familia, kuna watu wamekamatwa, kuna watu wametekwa, hawajui cha kufanya, kuna watu wamezuiliwa kumtumikia Mungu wa kweli. Tunaivunja mamlaka hiyo kwa jina la Yesu, tunaiharibu katika jina la Yesu. Mkono wako Baba ukaponye katika jina la Yesu, ukaokoe kwa nguvu ya msalaba. Tunazishinda falme zile na nguvu zile, tunaziangusha mamlaka zile katika jina la Yesu. Yesu utukuzwe, Yesu ihimidiwe, utukufu wote ni wako na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Rehema zako e Bwana na fadhili zako e Bwana zikawe na Alashaiki, zikawe na Manyara, zikawe na Tanzania, zikawe na Arusha, zikawe na Dar es Salaam, zikawe na kule Sumbawanga, zikawe na kule Kigoma, zikawe kule Sumbawanga. Rehema zako na uweza wako na damu yako inayoponya Tanzania ijulikane Tanzania ya Mungu aliye hai, sio Tanzania ya miungu, bali Tanzania iliyo na Mungu wa kweli, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uweza wako e Bwana ukaponye ukaokoe katika jina la Yesu. Giza na vifungo vya giza vikaribiwe katika jina la Yesu Kristo. Tanzania kutumikie, Tanzania kusujudu Bwana. Kule bungeni damu ya Yesu ikanene mema, kule bungeni damu ya Yesu ikanene mema. Ijulikane ni wabunge waliojaa nguvu za Mungu, ni wabunge wanaomwabudu Mungu wa kweli, sio miungu, katika jina la Yesu Kristo. Tawala ya Bwana kule Mbeya, kule Iringa, tawala ya Bwana, uweza wako kamiliki. Shinyanga na Dodoma, uweza wako katawale. Mungu wa kweli wa pekee, kwa Yesu Kristo, tawala Tanzania. Tanzania ni mali yako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ndio utukufu ni wako na uweza na nguvu na mamlaka. Tutalitukuza, tutalisifu jina lako, litahimidiwa hapa, maana ni Bwana wa utukufu. Kwa jina la Yesu, na lianguke.
Na miungu linalozuia watu kukujua, kukutumikia katika taifa la Tanzania, vijijini na mijini. Uweza wako tawale, uweza wako miliki, fadhili zako e Bwana zikawe pamoja nasi, na rehema zako e Bwana zikawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Watu wakaponywe, watu wakainuliwe, wakafunguliwe, giza lisifanikiwe. Wewe ni Mungu wetu, Mungu uliye karibu, Mungu usiye mbali, Mungu utuponyaye, Bwana wa utukufu, kwa jina la Yesu, watoto wetu wakujue, watoto wanaozaliwa katika jamii ya Kimasai, e Bwana, wakujue Mungu wa kweli, wakujue Mungu wa kweli, Yesu Kristo, wakusujudu wewe, wakuabudu wewe, hata vijana wote, hata wazee pia, tuombe neema yako wapate kukujua, wakuabudu wewe uliye wa kweli na Mwokozi, uliye wa kweli na Mwokozi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana Yesu pamoja nawe unayefuatilia katika YouTube, neema ya Bwana Yesu pamoja nanyi na uweza wake utembee pamoja nanyi mpaka kule kwenye maboma yenu. Nguvu za aliye juu zikatende kazi na kuponya kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyosimamishwa tunaivunja katika jina la Yesu. Hapo waliposimama, hapo wanapotengeneza madhabahu za kumwaga damu, ee Mungu wetu, Tanzania isimwagwe damu tena, Watanzania wasife ovyo tena, watoto wako wasife tena ovyo. Ee Bwana, tunakataa hiyo roho ya miungu, tunakataa hiyo maagano, tunakataa hiyo maapizo kwa jina la Yesu. Hata tutakuwa na Tanzania ya kumwaga damu tena, tunakataa hilo kwa jina la Yesu. Miungu haitatesa Tanzania tena, haitatawala Tanzania, bali Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Tawala mji huu, tawala nchi hii. Wewe ni Mungu, wewe ni mkuu, umetukuka, umetukuka, umetukuka. Nani kama Yesu? Nani kama wewe Bwana? Hatuna kama wewe, Mungu wetu na mfalme wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amina, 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 amina kwa Yesu. Shangilia tu Yesu wa Nazareti aliye hai.